Macho kifumbaga nakumbuka ya nyuma, wayo uliondoka, moyo unasonona, mzigo mtwisha bibi tena kwa tabu kanilea, hata shule sikwenda mwanao, la tatu nkaishia, vitimwi tamaa nakatishwa na wengi hatutoonana, umri wangu kadhaa umepita na muda hatujaonana.
Mtazamaji wa Kaskazini Mix, na hii hapa ni Kaskazini Mix, wazee wa matukio. Tunakupa matukio yote hapa mjini kwa sababu leo ni safari ambayo tumeianza kwenda kwa Switcher Baba, kwenda kupiga naye story, na nakwambia tu kwamba Kaskazini Mix ndo wazee wa matukio. Matukio yote yanapatikana hapa, huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Mwanangu, nimeona kitu washikaji zangu. Mtoto wa Hamisa Mobetto kabisa. Oya Taita, hebu simama kwanza mwanangu, simamisha gari kwanza tumcheki. Mwanangu vipi? Kama kawa.
Poa.
Zuka sana mzee.
Niko poa.
Naona umebeba nini hapo mzee?
Ni pampers za watoto.
Siku hizi una mtoto?
Hapana.
Sasa hii unapeleka wapi sasa?
Naelekea kwa Mbosso.
Kwa Mbosso.
Eh.
Mbosso ambaye jana alikuwa na 40 ya mtoto wake ndo unataka kwenda leo kupeleka ni hizi nani?
Ndio napeleka zawadi kwake.
Sasa kwa nini umeamua kupeleka leo wakati hii ilikuwa jana alafu leo ndo umefunga safari ya kupeleka hizi Pampers kwa Mbosso?
Jana sikuwa na uwezo, sikupata chochote kitu cha kuweza kununua zawadi yoyote kumpelekea Mbosso. Iko cha kwanza, afu pia niliumia sana mamangu kwa zawadi aliyotoa jana. Iliniuma, ni mimi nimeamua nipambane nifanye kitu.
Kumbe mamako naye alikuwepo pale na zawadi aliyotoa, kumbe unajua alitoa zawadi gani?
Alitoa pesa shilingi 5,000.
Shilingi 5,000 hii, 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, 60,000.
Shilingi 5,000 ya Kitanzania.
Kumbe kile kitu wewe kimekuuma, si ndio?
Mimi niuma na ndio maana nikaamua nihangaike, nipambane ninavyojua, nipate kupata zawadi yoyote nimpelekee.
Kwa ajili ya kumpelekea mtoto wa Mbosso kwa ajili ya kwenda kufuta aibu ya mama yake. Da brother, hongera sana mzee kwa ile ambalo umefanya.
Asante, asante.
Au hofi labda mama anaweza akanania akaleta mtafaruku wowote, kwa sababu unajua mama katoa shilingi 5,000 alafu hii ni zaidi ya 15,000 unapeleka pale, au hofi kitu kama hicho?
Sidhani kama inaweza ikaleta mtafaruku wowote kwa sababu mimi na lengo tu la kuonyesha kwamba na mimi pia nawapenda na najua thamani ya watu wengine. Kwa hiyo uwezo wangu mimi ni kutafuta hiki, japokuwa nimeombaomba sana mpaka kupata pesa kununulia hii ili niweze tu kufanikisha hicho.
Okay. Kwa hiyo mwanangu da ibana director.
Samahani kidogo, naomba niwahi. Tutazungumza, niwahi kwanza.
Unajua sio masiara, unajua Stino wewe. Unajua nilikuwa natamani kuongea naye alafu unaona kama kwa hiyo mwanangu hapo ni kwa Mbosso hapo unakimbilia au sio?
Naomba niwahi kidogo brother.
Walivyo hao hao watakopenda ukiwa nacho, rafiki ndimi mbili hawakosagi dosari, wakuvumisha na maneno ukiwa hauna hali. Kama maombi lishaomba toka jana, asitegemee binadamu ila Maulana. Kama ni dua lishasoma toka jana, oh nibariki Maulana. Pale kiza kikitanda, soni mbele wala nyuma, binadamu hatuna huruma, ona tima kila mtaa bado janga.